Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina wa habibina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kumtakia ziada za kheri Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ndani ya mwendelezo wa risala ya Ihdhar min alqimari bikulli suwarihi ya Sheikh Raslani, Allah amhifadhi na mdumishe katika toa yake na amfishe katika manhaji iliyokuwa ya sawa, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Tuliyaona tuliyoyaona katika darasa iliyotangulia au darasa zilizotangulia. Leo hii tupo katika mlango unaosema hurmatul qimari fil Qur'ani was sunna, hurmatul qimari fil Qur'ani was sunna, uharamu wa kamari kwenye Qur'ani, kwa maana kwenye maneno ya Allah, was sunna, kadhalika na kwenye maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sunna kwa maana as-sahiha. Sheikh kisha akaleta utangulizi wa maneno yake yaliyokuwa mazuri. Innal islama yuridu min almuslimi an yatba'a sunan Allah fi iktisabi almali. Innal islama, hakika ya Uislamu, yuridu min almuslimi, unataka kutoka kwa Muislamu, an yatba'a sunan Allahi, afuate maelekezo huyo Muislamu afuate maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi iktisabi mali, katika kutafuta mali. Kwa Uislamu unataka kutoka kwa Muislamu, Uislamu unataka kutoka kwa Muislamu, Muislamu huyo afate zile nyenendo na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Allah kwenye kutafuta mali. Wa an yatluba an-nataija fi muqaddimatiha, na atafute natija fi min muqaddimatiha, kutoka kwenye mwanzo mwanzo wa maelekezo hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwenye mwanzo mwanzo wa maelekezo ama hayo mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana hayo maelekezo ambayo anayafuata mja wakati wa kutafuta yeye mali, anatakiwa mwanzo mwanzo wa maelekezo hayo apate natija zilizokuwa mzuri. Kadhalika wayati albuyuta min abwabiha, na ayaendee milango na ayaendee majumba kwenye milango yake, na ayaendee majumba kwenye milango yake. Walqimaru yaj'alu al-insana ya'tamidu 'ala al-amaniyi al-farigha, na kamari humjalia mwanadamu kuwa ni mwenye kuegemea yeye kwenye madai yaliyokuwa matupu, madai yaliyokuwa matupu. La ala al-amali wal-jiddi, sio kwenye kutenda kufanya matendo kadhalika na kujikaza, la si hivyo, sio kwenye kufanya matendo na kujikaza. Wal akhdhi bil asbab allati amara Allah biha, na kule kuchukua sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha sababu hizo, na kuchukua sababu ambazo Allah kaamrisha kwazo sababu hizo. Kwa ina maana Muislamu anapomili kwenye kamari, hizi ni natija ambazo hutokea kwake yeye, au mja anapomili kwenye kamari, natija hizi hutokea kwake yeye na ni mbaya. Walislamu yaj'alu limali linsani hurmatan, na Uislamu umejalia kwenye mali ya mwanadamu uharamu, kwa maana uharamu wa kuitumia pasi na haki. Fala yajuzu akhdhuhu minhu illa an tariqati mubadalatin mashru'iyatin au an tariqati mubadalatin mashru'atin, haifai kuichukua mali hiyo kutoka kwake huyo Muislamu isipokuwa kwa njia ya kubadilisha kuliko kwa sheria. Ina maana ubadilishe hiyo mali kwa njia iliyowekewa sheria. Huo ubadilishaji wa kuchukua hiyo mali yake na yeye akapata ya kwako uwe umewekewa sheria, ubadilishaji huo. Antibi nafsi minhu, tena iwe ni kwa kuridhika nafsi, ni kwa uzuri wa nafsi yake yeye, ina maana karidhika.
Uchukue hiyo mali kwa uzuri wa nafsi kutoka kwake, ina maana awe karidhika. Bihibatin au sadaqatin, ima kwa hiba zawadi, au sadaqatin, au kwa sadaqa, kwa zawadi au kwa kupa katoa kama sadaqa. Amma ma ukhidha bilqimari fahuwa min akli almali bilbatil, ama ile mali ambayo itachukuliwa kwa njia ya kamari, basi ni katika namna ya kula mali kwa batil. Waqad dalla ala hurmati almaisiri nususun min alkitabi au min alqur'ani was-sunna, na zimejulisha juu ya uharamu wa kamari nusus kutoka kwenye Qur'ani na Sunna, kwa maana kuna al-adillatu shar'iyya al-qat'iyya. Wa qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, yasalunaka 'anil khamri wal maisir, watakuuliza wewe au wanakuuliza wewe Muhammad wewe kutokamana na hukumu ya kamari na pombe, kutokamana na hukumu ya pombe na kamari. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, sema kuna ndani ya viwili hivyo madhambi yaliyokuwa makubwa na manufaa kwa watu. Lakin tambihi, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi ya viwili hivyo ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Ay yasaluka ya ayuha rasulu, Sheikh Raslani anatafsiri hii aya kusema kwamba wanakuuliza ewe mtume, almu'minuna waumini, an ahkami alkhamri walmaisir, kuhusiana ama kutokamana na hukumu ya pombe na kamari. Waqad kana mustamalaini fil jahiliya, na hakika vilikuwa viwili hivyo ni vyenye kutumiwa katika ujahiliya, ni kabla ya kutumilizwa mtume. Wa awwali alislami, na vilikuwa ni vyenye kutumiwa viwili hivyo mwanzoni mwanzoni mwa Uislamu, ina maana baada ya kutumilizwa mtume pia mwanzo mwanzo vilikuwa vikitumiwa viwili hivyo. Fakaannahu waqa'a fihima ishkalun, sema Sheikh, nikana kwamba kumeingia kwenye viwili hivyo ishkal, kule kutatiza, watu hawajui hukumu yake. Falihadha saalu an hukmihima, na kwa ajili hiyo wakauliza kuhusiana ama kutokamana na hukumu ya viwili hivyo, pombe na kamari. Faamara Allahu ta'ala nabiyahu an yubayyina lahum manafi'ahuma wa madarrahuma, akamuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala nabii wake mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awabainishie wao manufaa yake na madhara yake viwili hivyo. Liyakuna dhalika muqaddimatan litahrimihima wa tahtimi tarkihima, ili liwe jambo hilo la kubainishiwa madhara yake ya manufaa yake ni utangulizi wa kuviharamisha viwili hivyo na ni kule kufaradhisha kuviacha. Ina maana ni kule kufaradhisha kwamba ni lazima sasa kuviacha. Fa akhbara anna ithmahuma wa madarrahuma wama yasduru minhuma min dhahabi al-aqli wal mali, akatoa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoelezea Allah kwamba alimtaka mtume wake atoe maelezo ya hilo, akaelezea kwamba yale madhara yake na dhambi zake, kadhalika wama yasduru minhuma, na yale ambayo huzuka kutoka kwenye viwili hivyo, min dhahabi al-aqli, ambako ni kuenda, kwa sababu hii min bayanul jinsi, ambako ni kuondoka kwa akili, wal mali, na mali huondoka, sababu mtu akili yake hupotea na mali yake huondoka na hupotea kadhalika. Wasaddi an dhikrillahi wa anis sala, na kule kuzuia watu kutokamana na kumtaja Allah. Ina maana ukawazuia watu ikawa hawamtaji Allah, na ukawazuia watu kutokamana na swala zima la kuswali, ni kumtaja Allah hawamtaji, kadhalika hata kuswali pia hawaswali. Wal adawati wal baghdai, na uadui na chuki, akbaru, hayo ni makubwa zaidi. Akbaru, hayo ni makubwa zaidi. Akbaru, hayo ni makubwa. Na maana fa akhbara anna ithmahuma wa madarrahuma, kisha ikaendelea. Hii ndio habari ya anna iliyokuwa imetangulia huko mwanzo. Akbaru mimma yadhunnuhu mimma yadhunnunahu min naf'ihima, ni makubwa zaidi kuliko yale ambayo wanayadhania wao kwamba ni katika manufaa yake viwili hivyo, na maana pombe na kamari. Min kasbi almali bitijarati bil khamri, nasema kama vile mfano kama kutafuta mali Kutafuta mali kupitia biashara na pombe. Wa tahsilihi bilqimari, na kuzifikia kwake au na kuzipata kwake hizo mali kupitia kamari. Watarabi linnufusi inda taatiha, na kule kulegea kwa nafsi, ikawa nafsi zishazoea ize ize wakati wa kuzipata mali hizo, wakati wa kuvitenda viwili hivyo. Ina maana kwamba unapovitenda vitu hivi inakuwa mali, yani mali kwa sampuli kama hiyo umezoea kuifanya, lakini kadhalika inakuwa nafsi yako ishalegea, inaona uzito ikiambiwa iache viwili hivyo. Sheikh anasema watarabi linnufusi, na kule kucheza, inakusudiwa kulegea legea kwa nafsi, inda taatihima, wakati wa kuvifanyia kazi viwili hivyo ama kuviingia. Maana ikiwa wewe umevifanya hivyo, umefanya ataati kwenye viwili hivyo, basi inakuwa ni ngumu wewe nafsi yako kuja kuacha, kwa sababu ushazoea hivyo. Wakana hadha albayanu zajiran linnufusi anhuma, na ilikuwa ubainifu huu ni wenye kuzikemea na kuzikalipia nafsi kutoka maana viwili hivyo. Lianna alaqila yurajjihu ma tarajjahat maslahatuhu, kwa sababu mwenye akili hurajihisha kile ambacho yamekuwa ni rajih maslaha yake, kwa maana hukiona cha sawa kile ambacho masalihi yake yamekuwa ya juu. Wayajtanibu ma tarajjahat madarratuhu, na hujiepusha na kile ambacho yamekuwa ni makubwa madhara yake dhidi ya manufaa yake. Walakin lamma kanu qad alifuhuma, pindi pale walipokuwa, sema shekhe, lakini pindi pale ambapo walikuwa watu qad alifuhuma, wamevizoea viwili hivyo, wasauba tahtimu bitarkihima awwala wahlatin, na ikawa ni ugumu kule kufaradhisha na kuhukumia kuviacha hivyo mwanzo mwanzo wa jambo. Qaddama hadhihi al-ayata muqaddimatan litahrimi alladhi dhakarahu fi qawlihi, Allah subhanahu wa ta'ala akatanguliza aya ambayo ni utangulizi. Hiyo aya hali ya kuwa ni utangulizi wa kuharamisha ambako amekutaja kwenye kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na masanamu, wal azlamu, na ramli, rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika kauli au katika matendo ya shaitan. Rijsun ni uchafu, min amali shaitan, tena katika vitendo vya shaitani, na shaitani ndiyo mwenye mambo hayo. Ila qaulihi muntahun, mpaka Allah aliposema muntahun, kuwa nyinyi wenye kukoma. Wa hadha min lutfihi wa rahmatihi wa hikmatihi, na yeye imeendelea min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir fahal antum muntahun. Na kama anavyosema watu wa lugha kwamba ni istifhamu ambayo imekusudiwa kupitia istifhamu hiyo amri, fahal antum muntahun, kwa maana intahu, je nyinyi ni wenye kukomeka, kwa maana komekeni. Wa hadha min lutfihi wa rahmatihi wa hikmatihi, na huu ni katika upole wake Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake na hikma zake. Walihadha lamma nazalat, na kwa ajili hii pindi ilipoteremka hii aya, qala Umar radhiyallahu anhu, alisema Umar Allah amridhie, khalifa pili wa Waislamu, intahaina intahaina, tumekomeka tumekomeka, ina maana tutaachana navyo viwili hivyo. Fa amma alkhamru, za shekhe atoa maelezo, ama pombe, fahuwa kullu muskirin khamara alaqla wa khattahu, fahuwa kullu muskirin khamara alaqla wa ghattahu min ayi naw'in kana. Anasema shekhe ni kila kilevi, kila chenye kulewesha ambacho kimeifunika akili na ikaifunika, sababu khamara na ghatta ina maana moja, ni kufunika. Min ayi naw'in kana, kwa aina yoyote, na maana ikawa kuna kitu kikila wewe chaifunika akili. Wa amma almaisiru, ama qamari sasa, fahuwa kullu almughalabati allati yakunu fiha iwadun min at-tarafaini min an-nardi wash-shatranji. Nasema shekhe, Ama kamari ni kila sampuli ya kushindana, sampuli ambayo inakuwa ina ndani yake badali ya kutokea kwenye njia mbili. Minan nardi, kama vile nini annardi, washataranji, kadhalika ashataranji, na tulishaelezea kuwa vipoje vipoje viwili hivi na venye kufanana hivi katika matendo ya sampuli hizo. Wa kullu mughalabatin qawliyatin au fi'liyatin bi'iwadin, na kila namna ya kushindana ambayo inakuwa ni kwa kauli au kitendo, lakini kwa badali. Siwa musabaqatil khayli wal ibli wasihami, isipokuwa ukiachilia mbali kushindana kwa farasi na ngamia na vyembe vile, kwa watu warusha mikuki. Fa innaha mubahatun, kwani hakika hivyo ni mubaha, ni halali, ni mubaha, mtu anaweza akafanya au asifanye. Likauniha muinatan ala aljihadi, kwa kulikuwa kwake vitu hivyo ni vyenye kuwa msaada na kusaidia kunako jambo zima la jihadi. Falihadha rakhasa fiha ash-shari'u, na kwa ajili hiyo ameruhusu kwenye mambo hayo mweka sheria ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na maelezo haya yametajwa na al-Imam Ibn Kathir katika Taysirul Karim Ar-Rahman, tafsiri yake. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, kama tulivyoisoma hii aya hapo hivi punde. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni navyo vitu hivyo ili mpate nyinyi kufaulu. Ina maana jiepusheni na hivyo vitendo vya sheitani au matendo ya sheitani. La'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Kwa maana hayo matendo mkijiepusha mtakuwa mmepata sababu ya nyinyi kufaulu. Innama yuridu shaytanu, kisha Allah anasema hakika anataka shaytani an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri wal maisir, anataka aingize baina yenu nyinyi, aweke baina yenu uadui na chuki katika pombe na kamari. Wayasuddakum an dhikri llahi wa anis salah, na awazuie nyinyi kutokamana na kumtaja Allah, ambao ni Qur'ani, mtajo Allah, wa anis salah, na kutokamana na kuswali. Na dhikrullah yafungamanisha vitu vingi, adhkar, nyiradi, dua, kadhalika kusoma Qur'ani, kusikiliza Qur'ani, vyote hivi sheitani atakuzuia navyo ukifanya kazi ya kuingia ndani ya vitu hivi. Fahal antum muntahun, je, nyinyi mtakuwa ni wenye kukoma? Kwa maana komekeni, kama tulivyosema istifhamu kwa maana ya amri. Yadhumu ta'ala, Sheikh akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala anawasema vibaya, anavisema vibaya hadhihi al-ashya al-qabiha, hivi vitu vibaya. Allah anavisema vibaya hivi vitu vibaya. Wayukhbiru annaha min amali shaytani, na anatoa habari ya kwamba hivi ni katika vitendo vya sheitani, mambo haya ni katika matendo ya sheitani. Wa annaha rijsun, na kwamba vitu hivi ni uchafu. Rijsun ay najisun, ni uchafu. Fajtanibuhu ay uturukuhu, kwa maana viacheni vitu hivyo, kwa maana vitu hivyo nyinyi viacheni. Fa innal falaha la'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu na mfanikiwe. Fa innal falaha la yatimu illa bitarki ma harrama Allah, kwa sababu kule kufaulu ama kufanikiwa hakutimii isipokuwa kwa mtu kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaharamisha. Kwa sababu kule kufaulu hakutimii illa bitarki ma harrama Allah, isipokuwa kwa kuyawacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Hususan hasa hasa hadhihi alfawahish almadhkura, huu uchafu uliotajwa. Wa hiya alkhamru, nayo ni pombe. Wa hiya kullu ma khamara alaqla ay ghattahu bisukrihi, na ni kila kile ambacho kimeifunika akili, kwa maana imeifunika akili kwa kule kulewesha kwake. Walmaisir, na kamari. Wa huwa jami'u almughalabat allati fiha iwadun min aljanibaini. Nasema shekhe ni katika sampuli zote za kushindana ambako kunapatikana kushindana huko Badali lakini katika njia mbili. Kalmurahanati wa nahwiha, kama sampuli ile ya kuwekeana vitu rehani, kwa sampuli ya kwamba mtu atakatundika kitu na mwenzake katundika kitu, alafu kila mmoja anatarajia akipate yeye. Na mfano wake wal ansabu allati hiya al asnamu wal andad, na al ansabu ni yale masanamu na al andad wale wenye kuabudiwa kinyume na Allah. Wa nahwiha, na mfano wake, mimma yunsabu wa yu'badu min dunillah, katika vile ambavyo hukitwa na kuabudiwa kinyume na Allah. Wal azlamu, na ramli, allati yastaqsimuna biha, azlamu ambazo au ramli ambazo wanafanyiana ugavi wao kupitia hizo. Maana kulikuwa na sampuli ambayo walikuwa wao wakifanya watu wa kijahilia, wanaweza wakaweka kijiti, kama mfano kuna ndoa mtu anataka kuoa, wakaweka kijiti au vijiti viwili, kimoja kimeandikwa naam, kimoja kimeandikwa la. Kwa maana kama ndoa yako wewe unataka kuifanya, kisha vijiti vinafunikwa, ukifunua kijiti kitakachokaa juu, mfano kama ni la, ndoa yako haifungwi. Kama kilichokaa juu ni naam, ndoa yako itafungwa. Kwa sampuli kama hizi zote ni katika sampuli za ramli, hazifai. Fahadhihi al-arba'atu naha Allahu anha wa zajar, hivi vitu vinne Allah subhanahu wa ta'ala amevikemea, amevikataza, wa zajarna, kavikemea. Naha Allahu anha, Allah subhanahu wa ta'ala amevikataza, wa zajara, na akavikemea. Wa akhbara an mafasidiha ad-da'iyati ila tarkiha wajtinabiha, na akatoa habari kunako yale madhara yake, kunako madhara yake ambayo yapelekea kwenye kuacha kwake mambo hayo na kujiepusha navyo vitu hivyo. Katoa habari ni mbali, yani vitu hivyo kujiepusha navyo. Ukitajua madhara ya kitu itakuwa ni sababu ya wewe kujiepusha na hicho kitu. Sasa kisha atataja madhara ambayo hupandamana na amali hiyo, na tutaona insha Allah yale mambo ambayo yanafungamana na madhara ya vitu hivi, lakini katika jilsa inayofuata. Tutasimamia hapa insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.